Ni kwamba upimaji wa kuachia hili eneo ulifanyika 2013 wakati wanafanya mkutano mkuu wa kijiji chini ya mwenyekiti wa kitongoji aliyekuwepo, na upimaji ukafanyika, unanielewa? Baada ya kufanyika waliweka beacon kama kawaida. Hata tukienda nyuma ya hizo nyumba nitakuonyesha beacon, kwa sababu zenyewe hawakuwa na shida, hawakuzingoa, zinakuonyesha ziko hapo nyuma ya hiyo nyumba. Kwa waliweka makusudi kabisa, wakijua kwamba eneo hilo hizo nyumba zitaondoka, makusudi kabisa. Pale beacon, kama mkuu sio nitakuwa nimekusumbua, twende nikuonyeshe beacon pale.
Ziko
Hapo hapo kwenye magari ziko beacon zinazoonyesha kiwanja kile kwenda huko kulingana na nini na ramani. Samahani nimalize. Sasa kinachochongea hapa ni huyu mtu aliyenunua hapa. Walimwahidi watampimia. Unanielewa vizuri? Baada na yeye hapa kuna mita 22.5 kutokea hapa kwenda pale ambazo ni za halmashauri, nao wanafaidika nazo. Sasa namna ya kurudisha inakuwa ngumu, ndio maana wanasingizia kwamba barabara hii haiwezi kuzuiliwa. Lakini TANROADS walisharudisha barabara kwa halmashauri, na halmashauri wakati wanafanya mkutano walipima wakiwa halmashauri wana eneo lao la mita 45, yani kutokea huku mpaka huku, na lile eneo ndilo walilofanyia matumizi. Huyu afisa siku yenyewe aliniambia amekuja 2018 ndo akapewa sijui ashughulikie migogoro ya hapa. Lakini hii hati inayokuonyesha mkuu ni 2016 aliikuta. Na miongoni mwa watu waliosaini huyu bwana, huyu afisa ni mmojawapo. Walisaini yani kwa ajili ya hati ya hapa. Sasa kinachotokea hapa wanatuzubaisha tu kwa sababu tuko hapa. Kama wanaweza, tunaweza kwenda huko iangalie barabara wanaoitetea. Lakini barabara kama barabara ipo.
Serikali sisi tulikupa, tulikupimia, tukakupa ofa, tukakupa hati sisi serikali.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya kufanya hayo yote kwa mujibu wa sheria, tukaja tena sehemu ya eneo lako tukalichukua tukalifanya barabara.
Ni makosa tulifanya, kwa sababu kama viko na hapo, hali kadhalika hata maeneo mengine yote hapa,
Ndio.
Zote kabisa mpaka kule mwisho.
hii barabara yote hii inaonekana iko ndani ya viwanja vya watu.
Kwa kule mbele inarudi.
Maana yake kuanzia hapa sasa kwenda hivi ndo barabara, kitu ambacho kimsingi yalikuwa ni makosa ya kiufundi. Ndio maana tulivyobaini hiyo dosari tukakaa kikao sasa kuwaambia wenzetu kwamba iko changamoto hii kupitia huo kikao tulichofanya wakati ule, tukakubaliana sasa kwamba tunarudisha barabara mahali pake. Kwa hiyo na dosari hiyo tunairekebisha.
Sawa. Huyu tayari ana hati na sehemu ya eneo lake nilifanya kuwa barabara.
Sawa.
Kipi kinaendelea?
Sasa hapo mkuu, mimi labda niseme kwa sababu mimi naona kaka yangu mara zote, bahati nzuri ni kaka yangu sana, anafahamiana naye sana, mara zote alikuwa akija analoji sana hoja ile ya buffer zone. Hii sasa hii ya kipande chake sasa kwa sehemu ya barabara na kwa hati yake tayari anayo. Mimi nilikuwa naomba tu mkuu utuachie sisi tukakae tuone namna bora kama tunaweza kumfidishia sehemu nyingine. Tutabaini kipande ambacho kitaingia barabarani, basi tuone namna ya kumfidishia sehemu nyingine, kumpunguzia maumivu.
Kwa maana upande huu au wapi? Nje ya hapa.
Nje ya hapa kwenye maeneo yetu ambayo tutaweza kuwa nayo.
Nje ya
Nje ya hapa mkuu, kwa sababu kwa hapa kushift hiyo barabara huko mbele kuna nyumba pia za watu. Kwa hiyo tukishift manake pia nyumba zile lazima ziathirike.
barabara ipite baada ya eneo lake ambalo sheria inamtambua kwamba ni eneo lake. Hayo ndiyo maelekezo ya kuu.
Nashukuru sana.
Kuanzia hapa mtapiga T au wananchi wala msiwabugudhi. Hawa wasibugudhiwe.
Tutafungua hapa
Kama mtasogeza huku iwe 7, sawa. Barabara namba 7 ziko nyingi sana, naamini wote sisi ni wasafiri wa maeneo mbalimbali. Barabara ipite baada ya.
ya eneo lake.
Hayo ni maelekezo na tunahitaji utekelezaji wa haraka. Hatutaki tufike uchaguzi utekelezaji haujakamilika.
Tumeelewana wazee wenzangu?
Nimelipokea, tumelipokea.
Tumeelewana? Hatutaki kelele.
Imeisha
Nashukuru. Wala una haja ya kulia mzee.
imeisha.
Haya.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.